Haleluya. Shalom, shalom mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni matumaini yangu katika Bwana ya kwamba unaendelea vizuri, mkono wa Bwana umeendelea kuwa pamoja nawe, kukubariki, kukuwezesha, kukuongoza, lakini nuru yake ya ajabu ambayo ni injili yake Yesu Kristo ambayo inaleta nuru kwenye maisha ya kila aaminie. Ninaamini kabisa Mungu ameendelea kuiangazia nuru maisha yako, ameendelea kuyafanya kwa baraka, lakini pia hata wewe ambaye umekuwa unapitia kwenye mapito mbalimbali, wewe ambaye umekuwa unapitia vita mbalimbali, majaribu mbalimbali, naamini hata hapo mahali umefika ni mkono wa Bwana. Wewe ambaye umeendelea kuziona neema na fadhili za Bwana kwenye maisha yako, ninaamini kabisa mahali pale ulipo umejawa na moyo wa shukurani. Majira haya ninaleta tena habari njema za Injili takatifu, habari ziletazo wokovu kwa kila aminie, habari ziletazo baraka kwa kila aminie, habari ziletazo neema na ushindi. Saa hii ninaleta maneno haya ya Mungu, ninatamani tuombe, na pale mahali ulipo unaweza omba pamoja nami, tujitakase mbele za Mungu aliye hai, ili ya kwamba lile neno ambalo tunakwenda kuzungumza liweze kuwa baraka ndani yako na Mungu akapate kukufanikisha wewe na mimi na watu wote ambao wanaendelea pamoja nasi kwenye vipindi hivi vya neema katika Kristo Yesu, kuweza kufanikiwa na kuendelea kupokea neema na kibali cha Mungu wetu. Pale mahali ulipo, funika macho yako tuweze kuomba pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtoto wako, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya wapendwa ambao Mungu ameendelea kuungana nami katika vipindi hivi vya baraka, katika nguvu hii ya madhabahu yako takatifu ambayo Mungu umenitumia mtumishi wako kwa habari ya kufikisha ujumbe huu kwa kila aminie. Baba Mungu wa rehema, ninaomba kupitia damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo, achilia rehema zako, achilia utakaso, achilia kibali. Saa hii yuko mtumishi wako, yuko mtoto wako, anasikia habari hii njema na anafuatilia kutoka pale mahali alipo. Na achilia nguvu zako, na achilia uweza wako, na achilia rehema zako, kwa maana Bwana neno lako linasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mungu wa rehema, tunanyenyekea kwako, tunaomba nguvu zako, tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako. Tena Mungu, mtumishi wako Musa alisema, kama uso wako usipoenda nasi usituchukue kutoka hapa. Nasi Mungu tunakiri ya kwamba hatuwezi kusogea hatua yoyote pasipo wewe. Tunahitaji mafuta ya neema yako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwepo wako. Tunaomba uso wako uende pamoja nasi. Tena Mungu ulisema kwa kuwa tumepata neema, nasi Mungu tunaomba ya kwamba ikiwa tumepata neema mbele zako, tunaomba nguvu zako ziende nasi, nguvu zako ziende pamoja na mtoto wako, nguvu zako ziende pamoja naye Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Roho Mtakatifu, nenda kaachilia damu ya Yesu ndani yake, ikaachilia uwisho na utakaso, hata sasa anapokwenda kusikia habari hizi za Injili. E Bwana Mungu ishe milele, katika jina la Yesu naachilia kibali chako, naachilia nguvu zako na uweza wako kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Ubarikiwe sana wewe ambaye Mungu amekupa neema hii ya utulivu na kutulia pale mahali ulipo uweze kusikia lile neno ambalo Bwana anakwenda kusema nawe. Na tutakwenda kuzungumza maneno ya Mungu kutoka kwenye kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 hata ule mstari wa 8. Maneno ya Mungu kutoka kwenye kitabu cha Nabii Yeremia sura ile ya 17 mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 8. Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa hivi mtu yule, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mstari wa 6 anasema, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani, mahali pa ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Hivi ndivyo asemavyo Bwana. Ndivyo alivyolaaniwa mtu yule ambaye ameona Mungu si chochote kwake, moyoni mwake amewatumainia wanadamu. Na ndugu zangu, tunapoishi kuna watu wamewategemea wanadamu. Kuna watu wamekaa maisha yao, tumaini lao limewekwa katika misingi fulani, katika madhabahu fulani zisizo na Mungu. Lakini Biblia inasema hawa watu hawataona mema yatakapotokea. Na anasema atakuwa kama fukara nyikani, atakuwa kama fukara nyikani, lakini hataona mema yatakapotokea, bali atakaa jangwani palipo na ukame, Mahali ambapo hapana maji, na chochote kilicho katika hali ya ukame huangamia kwa sababu ya kukosa maji. Lakini angalia mstari ule wa 7, anasema bali amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda yake. Hautahangaika wakati wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda yake, kwa sababu Bwana Mungu wake yuko pamoja naye. Na Biblia inasema Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe, usiogope, usiwe na mashaka, usiwe na hofu. Nyakati nyingine tunahitaji kujua hali tulizo nazo ni za muda. Haijalishi vitisho vya aina gani ambavyo adui anakuwa ameinua juu ya maisha yetu. Hali ulio nayo ni ya kitambo kidogo tu. Na hivi anasema ndivyo atakavyobarikiwa mtu yule aliyemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Na Biblia inasema ni heri wamtumainio Bwana. Hao ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika, hawatatikisika, wadumu milele. Niko hapa nizungumze na mtu ambaye moyoni mwake amemlilia Bwana, lakini amemtumaini Bwana, moyoni mwake amemwomba Bwana. Na hata wakati huu uko mahali umeketi, unatamani kuona mkono wa Bwana ukikusaidia, unatamani kuona Mungu akikugusa, unatamani kuona Mungu akikuhudumia, unatamani kuona Mungu akifanya jambo kwenye maisha yako, unatamani kuona Mungu akikutoa kwenye eneo fulani, na unajiuliza wakati wangu ni lini? Mbona nimeomba? Mbona nimesubiri? Mbona nimefanya hili na lile? Unajiuliza wakati wangu ni lini? Nataka nikuambie kwa neno la Bwana, wakati wako ni sasa. Lakini pia nataka nikutie moyo ya kwamba Biblia inasema tumefananishwa kama mito iliyopandwa kando, kama miti iliyopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda yake kwa wakati wake. Na kuambia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mungu akakufanye kuzaa matunda yako, matunda yako. Mungu akakufanye kuzaa matunda hata kama kuna ukame, hata kama umekaa jangwani, hata kama umekaa kwenye mazingira yaliyo magumu yanayosababisha mambo yako kuharibika, yanayosababisha maisha yako kuharibika, yanayosababisha maisha yako kuwa na kilio, yanayosababisha majuto ndani yako. Wakati mwingine inafika hatua watu wanajichukia, wanajikatia tamaa, watu wanafikia hatua wanajilaani na wanaitwa Wakristo na wamemwamini Mungu. Leo hii nakwambia kwa jina la Yesu, ufunguliwe na utolewe kwenye eneo ambalo shetani amekufunga mahali fulani. Yesu tunaweza kuiona hiyo katika Yohana 5 mstari wa 2 hadi wa 8 pale. Lakini mstari wa 6, 5 mpaka 8, Yesu anakutana na mgonjwa mmoja ambaye alikaa katika birika ambalo malaika wa Bwana alikuwa akishuka mara moja, anatibua kile kisima, na anayekuwa wa kwanza kuingia anaponywa ugonjwa wake, anaponywa msiba wake, anaponywa tabu yake. Siku moja Yesu alipofika anamkuta mgonjwa amelala, amepoteza matumaini, lakini amemtumainia Bwana. Moyoni mwake ameamini, na ndio maana alikaa pale kando. Haikujalisha wenzake walimtangulia, na wewe leo haijalishi wenzako walikutangulia, haijalishi wenzako wamekuzidi kwa viwango gani au wana nguvu gani inayowasaidia, lakini nataka nikwambie leo utakutana na Yesu Kristo kupitia neno lake, utakutana na upako wa nguvu ya Mungu kupitia neno lake ambalo Mungu analituma kwako kupitia mtumishi wake. Hili neno leo litakwenda kukusaidia, litakwenda kukuinua tena, litakwenda kuubariki moyo wako, na wewe ambaye Kristo Yesu amekuimarisha, litakwenda kukuiuisha na kukupandisha tena kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yule mgonjwa aliulizwa swali moja tu na Yesu, je, wataka kuwa mzima? Akasema sina mtu wa kunitia birikani maji yanapochemka. Leo nataka niulize swali hili kwako kama vile Yesu alivyomuuliza yule mgonjwa, je, wataka kuwa mzima? Haijalishi hauna mtu wa kukutia birikani, haijalishi Hauna mtu wa kukuinua, haijalishi hauna mtu wa kukubeba. Na wakati mwingine inawezekana uliotarajia wakusaidie, wakushike mkono, wakuinue, ndio hao wamekuacha, ndio hao wanakutumia kama daraja la kupandia, ndio hao wanakutumia kama mtaji wao, ndio hao wanakutumia kama ngazi yao. Nataka nikwambie leo, swali ni moja, je, wataka kuwa mzima? Swali ni moja, je, wataka kuponywa? Swali ni moja, je, wataka kuokoka? Je, umechoshwa na hali ulio nayo? Maana ya swali la Yesu manake alitaka kujua kwa yule mgonjwa ya kwamba ni namna gani moyoni mwake ameweka utayari wa kwenda kupokea. Sasa hivi ninapozungumza na wewe, swali ni moja. Je, unataka nini kutoka kwake? Anawakusudia walio wa kwake, ameliandaa maalum kwa ajili ya wale walio tayari. Neno moja, wataka kuwa mzima, wataka kuwa mzima. Watu wana miungu yao wanategemea. Leo wewe mtumaini Bwana, mtumaini Bwana. Bwana awe nguvu zako, Bwana awe msaada wako, Bwana akushike mkono, akusaidie. Hautaacha kuzaa matunda yako pale mahali ulipo, na kutamkia kwa jina la Yesu, hautaacha kuzaa matunda yako, hautaacha kuzaa matunda yako, hautaacha kuzaa matunda yako. Naachilia Roho wa Bwana ndani yako, naachilia uweza wake, naachilia nguvu zake, naachilia ujazo wake, naachilia mafuta ya neema na kibali, naachilia nguvu ya kufunguliwa. Hiyo roho ambayo ilikaa kwako na amuru kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo. Saa hii ni saa ambayo Yesu amefika moyoni mwako. Yesu amekaribia kwako, anauliza, je, wataka kuwa mzima? Je, wataka kuponywa? Je, wataka kuinuliwa tena? Je, wataka kuokoka? Moyo wako uko tayari kwa ajili ya hilo? Nasema kwa jina la Yesu, nikaachilie hiyo madhabahu, zikaachilie hizo roho, na mkono wa Mungu inuliwe juu yako. Saa hii nguvu zake Mungu zishuke kwako. Naachilia hiyo neema ya Kristo Yesu juu yako, naachilia hayo mafuta ya wokovu juu yako, kwa maana wewe ni mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Wewe ni mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaoeneza matunda yake katika jina la Yesu. Naachilia nguvu za Mungu, naachilia roho wa Baba, naachilia mafuta ya neema katika jina la Yesu. Mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji utazaa matunda yake kwa majira yake, hautaacha kuzaa matunda. Jani lako halitanyauka, halitanyauka, halitanyauka. Roho wa Bwana yuko juu yako, yeye atazichipusha chemichemi za maji yaliyo hai, na iwe kwako sawasawa na neno lake, katika jina la Yesu, amen. Ubarikiwe sana mwana wa Mungu, neema hii na iwe juu yako, na mkono wa Bwana uwe pamoja nawe kukubariki. Mtumishi wa Mungu hapa, Pastor Yohana Mahundi, pokea baraka za Bwana kwa jina la Yesu, amen.